Yo, mambo vipi mtu wangu wa Global TV, mtu wangu wa nguvu kama kawa kama dawa. Leo nimekuja na vitu vya maajabu kweli yani. Ukicheki pembeni yangu nimekaa na jamaa anaitwa Spata mwenyewe, utakuonyesha mambo mazito ambayo anayafanya, hujawahi yaona popote. Basi nakwambia chill, relax. Make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu pale @GlobalTV. Nenda Instagram, Facebook pamoja na Twitter @GlobalPublishers ama Global Habari. Then subscribe, tufuatilie ili kujua kwamba kitu gani kinajiri ndani ya mjengo. Kwa sasa tujiunge naye Spata tuone kitu gani anakifanya.
Spata ni kijana mdogo ambaye ana umri wa usiozidi miaka 25 anayetokea nchini Kenya katika mji wa Nairobi pande za Kibera ama wenyewe wanaita Kibra. Ni kijana ambaye amejaliwa uwezo fulani ambao ni wa kipekee kabisa, kwani binadamu wa kawaida kufanya vitu ambavyo anavifanya Spata tunasema kwamba ni uwezo wa kipekee. Waswahili wanakuambia kwamba ukistaajabu ya Musa basi utaiona ya Firauni. Spata anatumia meno yake kuweza kung'oa misumari iliyogongelewa kwenye mbao. Anatumia meno yake kukunja misumari. Ana uwezo wa kutumia meno akiwa amefunga kamba na kuning'inia.
Ndio hii.
Maajabu makubwa kabisa ambayo anayafanya ni kwamba ana uwezo wa kubeba zaidi ya kilo 40, uzito wa zaidi ya kilo 40 kwa kutumia meno yake.
Inua.
Ambia mafans. Nimevaa zae. Tembea kiasi.
Aya, uonyeshe kwamba ina maji.
Wafurumia maji. Sasa
Zimimine ili wajue kwamba kuna maji.
hata si lazima ufunge, unamwaga tu. Hapo sawa. Eh, mzee. Leo jaribu. Wacha wakuje sasa. Na hivi vitu ulijulia wapi baba? Eh, mimi mwalimu wake.
Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Spata kama kijana ambaye amejaliwa kipaji cha kipekee ama uwezo wa kipekee, kwani ni binadamu ambaye tunaweza sema kwamba ana nguvu za kipekee. Tulipoweza kumhoji kama Global TV kwamba labda chanzo cha nguvu zake ni zipi, alikuwa na haya ya kusema.
Na labda nguvu zako ziko kwenye nini? Kwenye meno ama zipo kwenye shingo wakati wa kubeba hiyo mitungi yenye maji?
Kwenye meno.
Nguvu zako ziko kwenye meno.
Eh.
Uzito ambao unaweza kubeba mkubwa kabisa ni kilo ngapi?
80 kg.
80 kg unaweza kubeba na meno.
Eh.
Na wala usikii meno akikuuma.
Hapana.
Tumeona ukikula sigara unaiweka kwa mdomo afu unaitoa.
Eh. Eh.
Kwa mdomo unaitafuna kweli ama unatuzuga tu?
Naitafuna tu alafu nairudisha tena ikiwa hainichomi.
Haikuchomi hata kidogo.
Eh.
Na kuna tetesi kwamba una uwezo wa kumeza pesa ya noti, ni kweli?
Eh, eh.
Ukimeza unaitoa?
Naitoa.
Kuna wakati ulishimeza pesa ikakataa kutoka?
Hapana.
Wapasulie ingine, wapasulie ingine.
Nipasue.
Tena mgana uchukue chupa na
Wakati wa kupasua chupa, ulijuaje kwamba kichwa chako ni kigumu chenye uwezo wa kupasua chupa?
Eh. Nilipigangwa na mtu kaa tumekosana na yeye.
Alikupiga na nini?
Na chupa kwa kichwa.
Ehe.
Nikaona sijaumia.
Ehe. So ulipoona hujaumia, Ukaanza na wewe mchezo sasa wa kupasua nini chupa?
Nikaanza kupasua chupa.
Hakuna siku ulijaribu alafu ukaumia?
Hapana.
Hata siku moja. Na labda hii kazi yako umefanya kwa muda gani? Kwa miaka mingapi labda?
Seme miaka 3.
Miaka 3. Na inakuletea kipato?
Si sana. Useme 200, 150 hapo.
Kwa siku. Kwa siku. So mbali na hiyo labda ni kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Ile ingine. Kwa talent zingine na ninakunja msumari na meno. Ikipigiliwa bado kwa mbao naing'oa na meno.
Unang'oa msumari na meno. Wakati unang'oa meno labda hayakuumi?
Hayaumi.
Ulishaenda kwa daktari labda akakwambia kwamba uko sawa? Labda unawaambia nini vijana ambao labda sasa wana talent kama wewe?
Naomba wajitokeze. Tusaidiane, tuungane pamoja, tusaidiane kuinua hizi vipawa zetu.
Wewe Spata, kama kijana ambaye unatumia ujuzi wako kwa kupata kipato, maoni yako kwa serikali ni yapi?
Naomba wasaidie wale vijana wako na vipawa huku mtaani na wajiwezi. Wasaidie hao vijana kwa kutumia hizo vipawa zao.
So una lipi la kuzungumza la mwisho labda? Watu wakitaka kukutafuta wanakupateje? Una simu?
Sina simu.
Haya yote yameletwa kwako moja kwa moja kutoka hapa nchini Kenya, mjini Nairobi, nami Gadiel Richard, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta.
Hapana, Insta nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.